Simba eti unaweza kumwacha Chama eti ndani afu Joshua Mutale mwate nje. Sasa kupiga makofi wana mashabiki. Ule angalia moto mtu anakimbiza anaingia ndani, na ndio maana ya Simba, yani uvuje jasho na maana nguvu moja yani ina maana kubwa.
Kwa hiyo kwenye kikosi hichi cha Simba Chama asingepata namba.
Yani jasho ni moja. Asingepata na kwa pia mama yangu tena.
Asingepata namba. Yule anapata namba wapi yule?
Asingepata. Kwa sababu si wana Simba sasa tushaanza kubadilika. Miaka ya nyuma ilikuwa tukiwekwa benchi tunapiga mayowe. Lakini tukaangalia kuna mechi moja Daza, kuna mtu mmoja alitufundisha Robertinho. Siku anafanyiwa sabu. Kama unakumbuka ile tulizidiwa akafanyiwa sabu tukamtukana Robertinho. Kama unakumbuka ile mechi aliingiza Pape Sakho akaja kupiga chuma ya mbali tena alikata kata, alikata uwanja akaipasua. Robertinho akaja kututoa sisi mashabiki, yani akatuambiaje sisi akili hatuna, na ndio mashabiki wa Simba. Yani tulipomaliza yale mambo tukaona kabisa hiki kirusi kweli ilikuwa ndio tunapoteza nini magoli. Kwa hiyo sasa hivi kuna mwana Simba yote aliyokilika utokaji wa Chama? Kuna mwana Simba yoyote aliyokilika utokaji wa Manula?
Tumemwacha Chama, tuna mahesabu ya mbali. Tuweze tukakaa na mtu ambaye tunamtegemea mechi.
Kuna mwana Simba yoyote anaohoji wewe dada usivyoamini?
Hatutegemei mechi.
Yani hakuna mchezaji aliocheza kwa kiwango kikubwa Simba kwa muda mrefu kama Manula pamoja na Inonga. Wewe Inonga kuuza milioni 500 kwani Simba geli hawana? Angalia alivyo perform kwenye hii hapa ni AFCON. Yaani beki anaonekana anafika mpaka nusu robo. Angalia anacheza huku Simba anafikisha robo mara ngapi? Unaona? Again anakuja kuuzwa kwa milioni 500. Wewe je, dharau? Au hata mwenyewe kwamba kwanza anapokaa jua kwamba yani kwamba hadhi yake ipo chini.
Kwa nini kauzwa hela ndogo hivyo?
Sasa ndio mambo yenyewe kwamba mtu unacheza lakini mapenzi yako nyumbani. Unacheza mpira Simba lakini mapenzi yapo Kongo. Hayo mambo tushafanyaje? Tushachana nayo, tunatafuta kijana. Sasa angalia brother, angalia Simba wanaishusha kina Chama. Yaani nafika nafasi ya tatu, tunakaribia ya nne. Kina Chasambi tunachukua dirisha dogo anaipambania. Si yule we brother, ile mechi hata mnapigwa tatu ingewepo kina Chama tushinge shinda ile mechi.
Shinda ile mechi.
Lakini wale watoto wanapambana, kina Balua anapiga free kick zinaingia moja kwa moja, kina Balua na wewe kina Chasambi anapiga magoli.
Washapoteana.
Ndio Simba. Brother.
Mzee, umewaona watoto?
Brother, si unaiona ile mechi ile?
Umewaona wale watoto? Siongee mengi sana.
Sasa brother, wale watoto leo si siku ya kwanza hapa.
Mimi siwezi kuongea sana kwenye media. Wale watoto watamaliza.
Nakupa mechi zangu tatu, nakupa mechi zangu tatu au nne za ligi. Hapa tutakuja kushikana machawe hapa.
Tueleze kikosi cha kwanza cha dakika 45 na kikosi cha pili cha mwanzo kile cha dakika 45 za pili. Kipi kwako kilikuwa ama kinastahili kwa kikosi cha kwanza kwa mwalimu?
Brother, kipindi cha kwanza vyote vilikuwepo sawa, ila cha pili kilikuwa kimezidi tempo kwa sababu kimpata matokeo.
Kwa tunacheza mpira.
Lakini vyote vilikuwepo sawa. Ila cha kwanza kile kilikuwepo na pressure, yani pressure ya game. Na ndio maana kila mtu akitaka aposese atafute nafasi afunge. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza kukaa kwenye nafasi anaangalia mbele. Ila ile ilikuwa ni pressure ya mchezo. Ila kipindi cha pili ipo kama mimi, yani kama kipindi cha waliongea kipindi cha pili wale, yani mchezo mzima wamefanyaje? Wameuangalia wale waliokuwa wanafanyaje? Wanaocheza. Kwa hiyo walivyoingia wale wa kipindi cha pili wamekuwa wamefanyaje? Wamepunguza pressure, wakaingia akasema kumbe wako hivi wako hivi. Kwa hiyo walivyoingia pale hawakuwa na shida yoyote. Na ndio maana kwamba kipindi cha pili walivyoingia wa pili wamecheza mpira kwa kurelax na magoli tumeyaona. Kwa sababu gani? Na hata ikipiga pasi ilikuwa inafika kwa sababu gani? Walikuwa relax na wafahamu yani kwamba wao madhaifu yao yepi hapa, na ndio maana kwamba alikuwepo nje. Kwa hiyo uwezo kuniambia kwamba kipindi cha kwanza cha kibovu au cha pili kiwe kizuri. Wale waliingia na pressure ya kwanza. Lakini yote kwa yote hii timu, kwa sababu yote ni timu moja. Unaona? Yote ni timu moja. Kwa hiyo blaza, kinachotakiwa swala la muda tu. Unaona? Mechi zetu tatu au nne mpaka tano.
Hatujamuona Manula, lakini
Aishi Manula sio tujamuona. Nimekuambia kwamba hatutaki mchezaji anaocheza Simba hapa na mapenzi ya klabu nyingine, sisi hatutaki.
Manula ana mapenzi na klabu nyingine.
Sasa brother, mtu loko na mapenzi, yani kwamba wewe kama unajitambua duniani kote, mchezaji ukitoka kwenye majeraha, ukiwa kwenye lineup ya timu, wewe ukijiona wewe mwenyewe una majeraha, umekaa msimu mzima, hata kocha lazima umfuate, kwa nini unanipangia? Na magolikipa wote au wachezaji wote duniani hakuna kitu ambacho anakikataa kuharibu karia yao ya mpira. Unamuingiza kati ana majeraha. Kwa nini yeye aling'ang'ania ile mechi?
Kwa hiyo wewe unahisije?
Mimi siwezi kumwambia hata akili timamu. Si unaona ndo kama vile kinachomtoa Manula kama vile goli 5, na siku zote mchezaji wa Simba na Yanga anapoteza thamani pale anapofungwa na klabu ya Yanga au ya Simba. Ndio iko vile, ndio kinachomweka Manula.
Lakini kufungwa si jambo la kawaida tu.
Kufungwa Yanga ashawahi kufungwa 5, kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Yanga ashawahi kupigwa 3, sio 5-1, 5-0. Kuna mchezaji aliyewahi kufukuzwa? Kuna mchezaji ashawahi kusimamisha. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akakaa hapa kukwambia kwamba eti Manula eti kwa sababu kala hivi. Hatuwezi kuongea hivi. Ila sisi tushaongea kuonekana kwamba yule hakuwa na mapenzi. Haiwezekani wewe mchezaji unatoka kwenye majeraha alafu unaenda kucheza. Unaona?
Hauwezi, kiko kitu, kama hata mimi kama ambaye sio mtu wa mpira, uwezo kaliafiki kweli.
Miaka yote aliyokuwa Simba mechi moja tu ndo mnasema hakuwa na mapenzi.
Sasa blaza, miaka yote Simba Manula alikuwepo golini. Mimi nielewe, nimekuambia Manula alikuwepo majeraha. Sikuambia kwamba Manula, kwani Manula tulia kufungwa na Yanga wakati Manula yupo golini? Tushia kufungwa na Bernard Morrison goli moja, watu kaona bora aishe uwezo akaya kutufunga Aziz Ki kule. Unaona? Mechi nyingi tumefungwa na Yanga wakati Manula yupo. Kwa nini hili watu hajaliafiki wakamuona umweke pembeni?